Mimi kwa majina naitwa Agata Mhaiki, ni katibu tawala wa wilaya ya Njombe. Nimefurahi sana kuja hapa. Hii ni mara yangu ya kama sio 60 kufika hapa. Nilikuwepo hapa mwaka juzi, tulikuwa tukigawa vyandarua kwa ajili ya kujikinga na malaria, na nikawaona, tukaongea, tukasisitizana mambo mengi, ikiwepo wa darasa la 7 ambao wameshamaliza, kaka zetu na dada zetu. Niwapongeze sana walimu kwa jitihada mnazoendelea kufanya, lakini na nyinyi watoto wazuri kwa kuwa na heshima, adabu na bidii na shule. Hongereni, jipigieni makofi. Lakini pia mwalimu mkuu, niwapongeze sana kwa maendeleo ambayo naendelea kuyaona hapa. Kuna madarasa mapya mazuri ambayo mmejenga. Hii ni kutokana na jitihada za serikali zinaendelea kuwezesha tasnia ya elimu kuweza kupata miundombinu bora. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea pia kutuletea fedha, na haswa kwa leo tumekuja kukabidhi vitu vichache kwa watoto wenye mahitaji maalum ambao nao mwaka juzi serikali ilitupatia fedha tukaweza kujenga bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Na tunashukuru mkurugenzi, CMT, wataalamu, watendaji, wenye viti, wananchi, wazazi wote kwa ushirikiano wenu na nguvu zote mlizotumia na kujitoa kwenu kwa ajili ya kufanikisha kujenga bweni hili kwa ajili ya watoto wetu. Kwa kweli ni sadaka kubwa, lakini pia ni jambo la heri ambalo litawawezesha watoto wote kwa ujumuishi kusoma vizuri katika mazingira yaliyo rafiki inayowawezesha wao kupata elimu wanayostahili. Hongereni sana.
Asante.
Tumekuja kwa upendo ili kuja kuwashika mkono wenzetu, kuwapa vitu viwili vitatu mahitaji ambao watakuwa wanayatumia kwenye shughuli zao za kila siku, maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo naombeni mtupokee kwa upendo, na tunafanya hii tukiwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Tunawapenda sana, kazaneni na shule ili na nyinyi mje kuwa mabosi wetu. Sawa eh? Mje kutusaidia na sisi wazazi wenu huko baadaye. Sawa?
Naitwa Mwalimu Zakayo Luka Mwinuka, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Runguya. Kipekee napenda kushukuru serikali imetuletea bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambalo tumejengewa, tuletewa shilingi milioni 128.
Anko,
Nashukuru lilikamilika kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, na kwa sasa tumeshaanza hiki kitengo.
anko, nitaendesha gari,
Watoto tumeanza kuishi nao hapa tangu tarehe 9 ya mwezi Februari 2026, na hadi sasa leo hii tunao watoto 18 wapo hapa, tunaishi nao, tunawapokea na tunawapenda, wanachangamana vizuri na wenzao, wanapendana.
nitampa mpira. Anko,
Lakini niwashukuru kwa nafasi nyingine ya leo hii kwa wageni wetu mbalimbali wakiongozwa na idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Njombe kwa kuja kutusapoti, kutusaidia misaada mbalimbali kwa watoto hao wenye mahitaji maalum.
anko, hii chaji. Anko, nitaenda kuchezaga kopo kopo.
Vitu ni vingi walivyoleta, tunawashukuru. Neno la pekee ni kumshukuru Mungu na kuwapongeza wao na kuwajalia afya njema. Tunaomba muendelee kutuona kwa nafasi nyingine, bado mahitaji ni makubwa, changamoto ni nyingi. Tunalo bweni la wavulana tu, hatuna bweni la wasichana. Tunahitaji, tungependa wote wakae hapa, wavulana na wasichana.
Kwa jina naitwa Valentino Atilio Mwelange. Kama mzazi au kwa niaba ya wazazi, kwanza nianze kuishukuru halmashauri kupitia ofisi ya afisa tawala na staff nzima ya ofisi ya halmashauri kufikiria kutuletea zawadi kwa watoto ambao wana mazingira magumu wasiojiweza, na hususan waliopewa baskeli na wengine ambao wana mtindio, wengine kama hivyo wana magongo. Tunashukuru sana. Hivyo basi tuishukuru pamoja na serikali nzima ya Tanzania kwa kuwezesha kujenga lile jengo la wenye uhitaji maalum.